Maafisa wakuu wa Urusi na Marekani wakutana Riyadh kwa mazungumzo kuhusu vita vya Ukraine. Israel yajiondoa Lebanon lakini inashikilia maeneo matano ya kimkakati. Na Kongo ya ukosoa Umoja wa Mataifa kwa kutochukua hatua kuizuia M23 kukamata Bukavu. Habari kamili. Riyadh. Maafisa wakuu kutoka Urusi na Marekani wamekutana nchini Saudi Arabia leo kuanza mazungumzo juu ya kuboresha uhusiano na kufanya mazungumzo ya kusitisha vita nchini Ukraine. Wajumbe hao wakiongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov walikutana katika ikulu ya Diriyah mjini Riyadh. Rubio aliandamana na mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Mike Waltz na mjumbe maalum Steve Witkoff. Lavrov alikuwa na mshauri wa mambo ya nje wa Kremlin Yuri Ushakov. Kirill Dmitriev ni mkuu wa mfuko wa uwekezaji wa Urusi ambaye anashiriki mkutano huo.
I think as a discussion today with the US
Nadhani mazungumzo ya leo na timu ya Marekani ni muhimu sana, na tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara kwamba uhusiano mzuri kati ya Marekani na Urusi ni wa umuhimu mkubwa kwa dunia nzima. Ni kwa kushirikiana tu ambapo Urusi na Marekani zinaweza kushughulikia matatizo mengi ya dunia, kutatua migogoro ya kimataifa na kutoa suluhisho.
And offer solutions.
Maafisa wa Ukraine hawashiriki katika mkutano huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake haitakubali matokeo ya mazungumzo hayo ya Riyadh ikiwa Kiev haitashiriki. Mkutano huo unaashiria hatua nyingine muhimu ya utawala wa Trump ya kubadili sera ya Marekani ya kuitenga Urusi na inakusudiwa kufungua njia ya mkutano kati ya rais wa Marekani Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Beirut. Jeshi la Israel limejiondoa katika vijiji vya kusini mwa Lebanon lakini limesalia katika maeneo matano. Hayo ni wakati muda wa mwisho uliocheleweshwa wa kujiondoa vikosi hivyo ukikamilika leo chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano na Hezbollah. Israel ilikuwa imetangaza saa chache kabla ya tarehe ya mwisho ya kuondoka kuwa itaweka wanajeshi katika maeneo matano ya kimkakati karibu na mpaka. Hii leo waziri wake wa ulinzi Israel Katz alithibitisha kupelekwa kwa vikosi hivyo na kuapa kuchukua hatua dhidi ya ukiukaji wowote utakaofanywa na Hezbollah. Chanzo cha usalama cha Lebanon kimesema kuwa jeshi la Israel limejiondoa kutoka vijiji vyote vya mpakani isipokuwa kwenye vituo vitano. Jeshi la Lebanon limetangaza kuwa limepeleka askari wake kwenye vijiji vya mpaka wa kusini na maeneo ambayo vikosi vya Israel vilijiondoa. Umoja wa Mataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelikosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kile ilichoita kutochukua hatua baada ya kundi la waasi wa M23 kukamata mji wa Bukavu. Balozi wa Kongo katika Umoja wa Mataifa Zenon Mukongo Ngai aliwasilisha barua kwa Baraza la Usalama ikilaani hatua ya baraza hilo kutoiunga mkono Kongo kufuatia shambulio la mji huo mkuu wa jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa nchi hiyo. Mukongo Ngai ameandika kuwa serikali yake imekasirishwa kwamba Baraza la Usalama halijafikia uamuzi licha ya uzito wa hali ilivyo mashariki mwa Kongo. Baada ya kukamata Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa Rwanda walisonga mbele hadi mkoa wa jirani wa Kivu Kusini na kuingia viungani mwa mji mkuu wake Bukavu Ijumaa iliyopita kabla ya kukamata Jumamosi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Viongozi wakuu wa kisiasa nchini Ujerumani wanatarajiwa kukusanyika leo kwa ibada ya kumuaga rais wa zamani Horst Köhler mjini Berlin. Köhler alifariki dunia mapema mwezi huu akiwa na umri wa miaka 81. Alichaguliwa mwaka wa 2004 kuwa rais wa tisa wa Ujerumani akimrithi Johannes Rau. Köhler alichaguliwa tena kwa muhula wa pili mwaka wa 2009. Kujiuzulu kwake mara moja mwaka mmoja baadaye ni hatua ambayo haikuwahi kushuhudiwa katika historia ya jamhuri hiyo ya shirikisho. Alikuwa rais wa kwanza ambaye hakuwa mwanasiasa wa vyama bali alitokea kwenye sekta ya kibiashara. Katika ibada ya kumwaga itakayofanyika kwenye kanisa kuu la Kiinjili la Berlin, rais aliyeko madarakani Frank Walter Steinmeier, rais wa zamani wa Austria Heinz Fischer na waziri wa zamani wa fedha wa Ujerumani Theo Waigel watahutubia. Tokyo. Japan imeahidi kupunguza uzalishaji wake wa gesi chafuzi kwa asilimia 60 katika mwongo ujao kutoka viwango vya mwaka wa 2013.
Hiyo ni sehemu ya mpango wake wa hali ya hewa ambao utaambatana na marekebisho ya mkakati wake wa nishati. Wanaharakati wa mazingira, hata hivyo, wanasema lengo hilo jipya halijafikia kile kinachohitajika chini ya makubaliano ya Paris ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Ahadi hiyo ni sehemu ya mpango mpya wa kitaifa ambao Japan, kama nchi zote zilizotia saini mkataba wa hali ya hewa wa Paris wa mwaka 2015, lazima zifikishe. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana Bruce Amani kwa taarifa hiyo. Bila shaka baadaye tutaungana na wewe tena kwenye taarifa yetu ya habari za Afrika, lakini sasa ni kupeleke moja kwa moja kwenye uchambuzi wa ripoti zetu muhimu katika dunia yetu leo mchana, na tutakupeleka huko nchini Kongo ambako waasi wa M23 wazidi kusonga mbele katika jimbo la Kivu Kusini, wakizilenga barabara kuu za kuunganisha mkoa huo na mikoa mingine. Na huko Uganda nako maandamano yanafukuta ya wananchi wanaotaka mwanasiasa wa upinzani Kizza Besigye aachiwe huru wakati afya yake ikizidi kudhoofika gerezani. Na tutakujuza kuhusu hali ilivyo hivi sasa Mashariki ya Kati ambako Israel imeanza kuondoa wanajeshi wake kusini mwa Lebanon. Lakini pia utasikia kuhusu mkutano wa wanadiplomasia wa ngazi za juu wa Marekani na Urusi huko Riyadh unaojadili vita vya Ukraine. Asante sana kwa kuichagua DW Kiswahili wakati huu msikilizaji, na mjadala wetu wa dakika 10 hapo baadaye kidogo utajikita katika vita vya Ukraine na hatua za Marekani za kuwatenga washirika wake Ulaya katika kutafutia ufumbuzi mgogoro huo. Kwa nini Marekani inachukua uamuzi huu na je, Ulaya inaweza kuisaidia Ukraine dhidi ya maamuzi yatakayofanywa na Marekani na Urusi? Basi baki nasi uyajue yote hayo, lakini kwa sasa tunaanzia kwenye uchambuzi wetu kwa kutazama Mashariki ya Kati. Jeshi la Israel limejiondoa katika vijiji vya kusini mwa Lebanon, lakini limesalia katika maeneo matano, huku muda wa mwisho uliocheleweshwa wa kujiondoa kwa jeshi hilo ukifikia kikomo leo chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la Hezbollah. Haya yanajiri wakati raia wa Israel wameadhimisha siku 500 za vita huko Gaza kwa kufanya maandamano ya kudai hatua zaidi juu ya usitishaji mapigano ili mateka wote waliosalia waweze kuachiliwa huru. Tatu Karema anayo mengi zaidi.
Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amethibitisha leo kuwa wanajeshi wake wamesalia katika maeneo matano kusini mwa Lebanon baada ya kumalizika kwa muda wa mwisho wa kuondoka nchini humo, huku akiahidi kuchukua hatua dhidi ya ukiukaji wowote wa makubaliano ya amani na kundi hilo la wanamgambo la Hezbollah. Katika taarifa, Katz amesema kuwa jeshi hilo la Israel litasalia katika eneo salama na kuwa na udhibiti wa maeneo matano ya kimkakati, huku akiongeza kuwa litaendelea kuchukua hatua za nguvu dhidi ya ukiukaji wowote utakaofanywa na Hezbollah. Awali, chanzo kimoja cha usalama cha Lebanon kililiambia shirika la habari la AFP kwamba jeshi la Israel limejiondoa katika vijiji vyote vya mpakani isipokuwa katika maeneo matano. Akizungumzia hatua hiyo, raia mmoja wa Lebanon, Adnan Harake, amesema kwamba jeshi la Israel linapaswa kuondoka kabisa.
والحل الثاني حل المقاومة.
Kwanza kabisa, Israeli ni adui na hatuwezi kuiamini. Tuliona kilichotokea wakati wa kukamilika kwa muda wa kusitisha mapigano, jinsi ilivyopenya ndani, kile ilichofanya na kuharibu. Sasa Israeli inasema kwamba itajiondoa. Ikiwa itajiondoa, kusiwe na mwanajeshi hata mmoja wa Israeli anayepaswa kubaki kusini mwa Lebanon, kwa sababu Israeli inaweza kujiondoa, na ikiwa itadhibiti maeneo fulani, ina maana kwamba inadhibiti eneo la kusini kama ilivyofanya katika eneo la milima ya Golan.
ولو انه طويل الامد يعني.
Wakati huo huo, jeshi la Lebanon limetangaza kupeleka wanajeshi wake katika vijiji vya mpakani vilipoondoka vikosi vya Israel. Miji na vijiji kadhaa vya mpakani, ikiwa ni pamoja na manispaa ya Mais al-Jabal, zilikuwa zimetoa wito kwa wakazi waliokimbia makazi yao kusubiri hadi jeshi la Lebanon litakapochukua udhibiti wa maeneo hayo kabla kurejea ili kuhakikisha usalama wao. Mamlaka ya Lebanon imekataa kuongezwa tena kwa muda wa kujiondoa kwa vikosi vya Israel na kuwataka wafadhili wa makubaliano hayo kuishinikiza Israel kujiondoa. Katika hatua nyingine, watu jana walifanya maandamano mjini Tel Aviv na Jerusalem ikiwa imesalia muda wa chini ya wiki mbili kabla ya kukamilika kwa awamu ya sasa ya makubaliano ya amani kwa Gaza. Mazungumzo kuhusu awamu ya pili ya mazungumzo hayo ya amani bado haijaanza. Zaidi ya mateka 70 bado wanashikiliwa Gaza, Huku karibu nusu wakihofiwa kuwa wamekufa.
Na mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na Urusi wanakutana nchini Saudi Arabia leo kwa mazungumzo kuhusu kurekebisha uhusiano uliovurugika kati ya mataifa yao na kuanza juhudi za kumaliza vita vya Ukraine. Hata hivyo, mazungumzo hayo yamezusha wasiwasi nchini Ukraine na Ulaya, hasa baada ya hatua za hivi karibuni za Marekani kuelekea Kremlin. Na waandishi wa habari walioko Riyadh wanaripoti kuwa mkutano huo ulianza asubuhi katika kasri la Diriyah katika mji mkuu wa Riyadh katika mji mkuu wa Saudi Arabia wa Riyadh. Iddi Ssessanga anayo taarifa zaidi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Kiev haikualikwa kwenye mazungumzo hayo yanayofanyika Riyadh. Viongozi wa Ulaya walikutana Paris jana Jumatatu kwa mazungumzo ya dharura kuhusu jinsi ya kujibu mabadiliko makubwa ya sera kutoka kwa utawala wa Trump. Maandalizi ya mkutano wa kilele kati ya Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin yanatarajiwa kuwa sehemu ya ajenda ya mkutano huo. Trump anashinikiza suluhisho la haraka kwa mzozo wa miaka 3 nchini Ukraine, huku Urusi ikiona juhudi zake kama fursa ya kupata aina fulani ya mwafaka. Kulingana na mashirika ya habari ya Ukraine, Zelensky alisema Kiev haijui chochote kuhusu mazungumzo ya Riyadh na kwamba haiwezi kutambua chochote au makubaliano yoyote kuwahusu. Alisema kwenye mitandao ya kijamii kwamba makubaliano yoyote ya amani yanapaswa kujumuisha dhamana za usalama zilizo imara na za kuaminika, jambo ambalo Ufaransa na Uingereza zimetaka, ingawa si mataifa yote ya Ulaya yanaunga mkono. Mjini Beijing, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Guo Jiakun alikaribisha juhudi za kutafuta amani nchini Ukraine na kuongeza kuwa wakati huo huo wanatumai pande zote na wadau wote wanaweza kushiriki katika mazungumzo hayo. Urusi ilisema kabla ya mkutano huo kwamba Putin na Trump wanataka kuachana na uhusiano usio wa kawaida na kwamba haioni nafasi ya Ulaya kuwa sehemu ya mazungumzo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mshauri mwandamizi wa Putin Yuri Ushakov wanakutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, mshauri wa taifa wa masuala ya usalama Michael Waltz pamoja na mjumbe wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff. Kabla ya mazungumzo hayo, Kirill Dmitriev, mkuu wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi ambaye anashiriki mkutano huo, alisisitiza umuhimu wa mazungumzo hayo katika maoni yake kwa shirika la habari la Associated Press.
I think the discussion today with the US
Nadhani mazungumzo ya leo na timu ya Marekani ni muhimu sana, na tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara kwamba uhusiano mzuri kati ya Marekani na Urusi ni wa umuhimu mkubwa kwa dunia nzima. Ni kwa kushirikiana tu ambapo Urusi na Marekani zinaweza kushughulikia matatizo mengi ya dunia, kutatua migogoro ya kimataifa na kutoa suluhisho.
And offer solutions.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kuwa mazungumzo hayo yatajikita zaidi katika kurejesha uhusiano kamili kati ya Marekani na Urusi pamoja na majadiliano kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya suluhisho la mzozo wa Ukraine na maandalizi ya mkutano kati ya marais hao wawili. Moscow, ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikitafuta kupunguza uwepo wa NATO barani Ulaya, imeweka wazi kuwa inataka kufanya mazungumzo ya pande mbili na Marekani kuhusu masuala mengi ya usalama wa kimataifa, si tu kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraine. Matarajio ya mazungumzo yoyote kuleta makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine bado hayako wazi. Urusi na Marekani zimeuelezea mkutano huo kama mwanzo wa mchakato ambao huenda ukachukua muda mrefu.
Na kuhusiana na hilo hilo la Ukraine, jana viongozi 11 wa Ulaya walikutana kwenye kikao cha dharura huko mjini Paris nchini Ufaransa baada ya Marekani na Urusi kuonyesha msimamo wa kuutenga Umoja wa Ulaya kwenye mazungumzo ya kuleta amani Ukraine, na wamekubaliana kwa pamoja kuwekeza zaidi kwenye ulinzi wa Ulaya. Viongozi hao walisisitiza juu ya umuhimu wa kushirikishwa kwenye mchakato wa amani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Bakari Ubena anayoripoti kamili.
Viongozi wa Ujerumani, Uingereza, Italia, Poland, Uhispania, Uholanzi, Denmark, Umoja wa Ulaya na wale wa jumuiya ya kujihami ya NATO walikutana kwa zaidi ya masaa 3 mjini Paris kwa mazungumzo ya dharura kuhusu mzozo wa Ukraine na usalama wa Ulaya. Kwa ujumla, viongozi hao wamekubaliana kuhusu kuwekeza zaidi kwenye ulinzi wa Ulaya na kudhihirisha nia na umuhimu wa kushirikishwa kwenye mchakato wa amani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Ikulu ya Elysee ilifahamisha kuwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Marekani Donald Trump na Na yule wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwa muda tofauti, viongozi hao wa Umoja wa Ulaya walizungumza na waandishi wa habari baada ya kumalizika mkutano huo mjini Paris. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ameipongeza hatua ya Marekani kwa kuweka msingi wa mazungumzo ambayo amesema ni fursa ya kuvimaliza vita na kurejesha amani nchini Ukraine, lakini akasisitiza kuwa ni lazima Ukraine na washirika wa Ulaya washirikishwe kwenye mchakato huo.
En primer lugar, que para que sea una justa y duradera, hay que contar con la implicación activa de Ucrania, que es el país agredido, y también el proyecto político necesita amenazado.
Kwanza, mchakato wa amani ya kudumu na haki unahitaji kuijumuisha Ukraine, nchi iliyoshambuliwa. Ikiwa tunataka kulifanikisha hilo, tunahitaji ushiriki wa Ukraine na Umoja wa Ulaya.
Si queremos una paz duradera y justa y por tanto también su cierre.
Pili, mchakato huu wa amani lazima uimarishe utaratibu wa pande zote, lazima uimarishe sheria za kimataifa, lazima uheshimu mipaka na mamlaka ya mataifa mengine, jambo ambalo Putin amekiuka tangu uvamizi huu.
En segundo lugar, esa paz debe reforzar el orden multilateral, debe reforzar el derecho internacional, debe reforzar el respeto a la integridad territorial y la soberanía, que es lo que puso Putin en cuestión a partir de esa invasión.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema nchi yake iko tayari kutuma vikosi nchini Ukraine ikiwa kutafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini akasisitiza kuwa dhamana ya usalama ya Marekani ndiyo njia pekee ya kuizuia Urusi kuishambulia tena Ukraine. Starmer alimshukuru Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kuandaa mkutano huo, akisema si tu unajadili mzozo wa Ukraine lakini pia usalama wa bara la Ulaya. Wazo la kutuma vikosi nchini Ukraine ambalo awali lilipendekezwa na Ufaransa lilionekana pia kuungwa mkono na Waziri Mkuu wa Uholanzi Dick Schoof aliyesema kuwa tayari kushiriki majadiliano kuhusu suala hilo, lakini akatilia msisitizo kwamba sasa ni wakati kwa mataifa ya Ulaya kuwekeza zaidi kwenye ulinzi. Aidha, Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen amesema Ulaya ni lazima ijilinde dhidi ya vitisho kutoka kwa Urusi.
I think the most important thing about this meeting tonight is the need for all of us to step up when it comes to our spendings on defense.
Nadhani jambo muhimu zaidi la kuzingatia kuhusu mkutano huu wa leo usiku ni kwamba kuna hitaji la sisi sote kujitokeza kwa pamoja ili kuitetea Ukraine.
Russia is not only a threat against Ukraine, but all of us step up when it comes to our spendings on defense.
Urusi sio tu tishio dhidi ya Ukraine, lakini ni tishio kwetu sote.
Russia is not only a threat against Ukraine, but all of us.
Kwa hivyo tunahitaji kuongeza kasi na kuimarisha juhudi zetu.
So we need to scale up and we need to speed up.
Wachambuzi wanasema mkutano huu wa Paris unatuma ishara kwa Washington kuwa Ulaya imeungana na iko tayari kukabiliana kwa pamoja dhidi ya changamoto zozote zitakazojitokeza.
DW tunavuma kwa kishindo.